Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba iko mbioni kumsajili beki namba 3 hatari Afrika, Khadim Diaw. Ana umri wa miaka 26 na kwa sasa hivi yupo pale ya timu ya Al Hilal ya Sudani, lakini timu ya taifa achezea Mauritania, japo ana uraia wa nchi mbili na Senegali. Akatizama mazingira akaona yes, kwa sasa bora akachezea Mauritania ili awe na namba ya kudumu kwa timu ya taifa. Sasa Khadim Diaw tayari shapelekwa ofa na klabu ya Simba, wanamhitaji. Na mimi nilisema Mohamed Hussein kama watakuwa wanamtegemea ni kitu ambacho kitakuwa kigumu sana, na kupata mafanikio hayo wanayohitaji itakuwa ngumu, kwa sababu amedumu kwa muda mrefu, miaka 7. Miaka 7 mpaka sasa hivi, miaka 7 8 kama sijakosea, ni mingi sana. Hajadeliver kitu ambacho wana expectation ya watu wa Simba kukipata kila siku. Ni vile vile nilisema ili Simba afike mbali wanahitajika wasajili wachezaji wenye quality kubwa kuzidi huyo Mohamed Hussein. Na sasa hivi Khadim Diaw anatua Simba. Ni mchezaji ambaye ana quality kubwa, anachezea klabu kubwa Afrika, ameshiriki kwenye michuano yote ya CAF Champions League na amefanya vizuri. Huyu ndio mchezaji anayehitajika kwenye klabu ya Simba. Nilisema quality ya wachezaji wanaohitajika Simba, na Simba sasa hivi wamesikia kilio changu kwamba wasajili wachezaji wenye quality. Sasa hatimaye Simba amepeleka ofa kwa Khadim Diaw, wanamhitaji akakave nafasi ya Mohamed Hussein, na sio kwa Mohamed Hussein tu, hata kwa Shomari Kapombe. Nadhani wameelewa sasa hatimaye huyo. Sasa Khadim Diaw yeye mwenyewe anahitaji Simba, uzuri uliokuwepo, lakini Al Hilal wao wameweka dau kubwa, wanahitaji kama unamhitaji mchezaji wao, wao wanahitaji milioni 500. Sasa Simba wamepata pesa nyingi, kombe la shirikisho kufika fainali wamepata zaidi ya bilioni 2.6, ukichukua na milioni 300 ya NBC ka bilioni 1.9. Ni nyingi. Wana uwezo wakatoa milioni 500 wakamsajili na ikabaki bilioni 2 na milioni 400. Bado nyingi, wakabakiwa na pesa nyingi ambao kusajili wachezaji zaidi ya watatu wenye quality kubwa Afrika. Sasa Simba wasilembeshe hii ofa, wasilembeshe hii nafasi ya kumchukua huyu Khadim Diaw, kwa sababu Khadim Diaw mwenyewe anahitaji. Takwimu zake ziko vizuri, anaweza kuassist, anaweza kukaba na kushambulia, umeelewa? Anaweza kutoa cross. Unataka nini kwa left back? Ana uwezo kucheza namba 6 kiungo mkabaji. Unataka nini? Kwa maana Simba wamsajili huyu mchezaji na uhakika watafika mbali sana. Kwa maana hiyo ndio hivyo, Simba wapo katika hatua hizo za kumsajili, na wakifanikiwa Simba wamelamba dume. Khadim Diaw ni bonge la mchezaji, wamsajili, takwimu zake zipo bora sana kwenye klabu ya Al Hilal pale ya Sudani. Kwa maana hiyo wakimsajili huyu Mohamed Hussein ajiangalie, namba itakuwa ngumu kwake kupata.